Baada ya misa takatifu, waumini wa parokia Bikira Maria Mshindaji Kigoma wakiongozwa na Mhashamu Baba Askofu Joseph R. Mlola waliandamana hadi eneo la Grotto Jipya ambako sanamu ya Bikira Maria ilipelekwa, na shughuli kuu pale ilikuwa ni kwenda kubariki na kuzindua grotto la Mama Bikira Maria. Karibu sasa tumsikilize Mhashamu Baba Askofu, kwanza akianza na sala maalum, kisha kufungua jiwe la msingi na baadaye kukata utepe na kubariki grotto kwa maji ya baraka.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, katika utimilifu wa wakati ulipenda ukombozi wetu upite kwa Mama Bikira Maria aliyekuwa umemwandaa kwa kazi hiyo maalum ya kumzaa mwanao kwa kutwaa ubinadamu wetu. Ulipenda pia kutupatia Mama Bikira Maria awe mama yetu na kutukabidhi kwake pale chini ya msalaba wa mwanao Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kutujalia kukamilisha ujenzi wa groto hili la Mama Bikira Maria. Sasa Ee Bwana Mungu, tunakuomba ulibariki pango hili na maeneo yote yanayolizunguka. Mbariki pia kila mmoja aliyeweka mchango wake wa mawazo, majitoleo ya kazi, sanaa ya ujenzi, ubunifu, fedha na kila aina ya ufadhili. Tunakuomba utujalie sisi tunaosadiki kwamba mkombozi wetu ni Mungu halisi na mtu kweli, na kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria tujaliwe kufanana naye katika hali ya kimungu. Tusaidie kutumainia daima msaada wa maombezi ya Mama Bikira Maria, na hivi tutumie sana mahali hapa patakatifu kusali rozari takatifu mara kwa mara. Sala zote tutakazozisali mahali hapa zituelekeze katika kuyafahamu vema na kuyafanya mapenzi yako, na zaidi zituelekeze kwenye maisha ya utakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Mhashamu Baba Askofu Joseph Roman Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma anavaa kofia ya kiaskofu na anashika fimbo ya kiaskofu tayari sasa kwa ajili ya kujibariki kwa maji na pia kuwabariki mapadri, na baadaye atapita kwa waumini kwa njia ya maji ya baraka, ishara ya kuwabariki na ishara ya utakaso. Hapo basi wanakwaya wataimba wimbo unaofaa kwa ajili ya baraka ya maji. Kila muumini Mkatoliki aliyekuwepo maeneo haya alipata baraka hiyo ya maji, baraka ambayo ni ya utakaso kwa Wakatoliki. Kila mmoja alibarikiwa kwa maji ya baraka.